قال حفظه الله تعالى: اختيار الأسماء الطيبة. Katika nguzo muhimu na misingi muhimu katika kuwalea watoto ni kuwachagulia watoto majina mazuri. Kuwachagulia watoto majina mazuri. من الأمور التي تعين في تربية الأبناء التربية الصالحة أن يختار الوالدان لأولادهما الأسماء الحسنة الطيبة. Katika mambo ambayo humsaidia yule mzazi na husaidia katika kuwalea watoto katika tarbia njema, tarbia nzuri, wawe wazazi wawili watamchagulia mtoto wao majina mazuri. Jina utakalompa mtoto wako lazima liwe jina zuri. Allati turbituhum bi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, majina ambayo yafunganisha baina ya watoto wetu na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kaan tusamihi, kama kwa mfano umwite mtoto wa Abdullah ama Abdurrahman ama Muhammadan ama Salihan, amwita majina kama haya. ونحو هذه الأسماء الحسنة التي تذكره بارتباطه بالصلاح والعبادة وبما يحمد عليه. Na mfano wa majina kama haya mazuri ambayo yamkumbusha yule mtoto akiitwa, yamkumbusha mafungamano yake na ibada, mafungamano yake na taa. Kwa hivyo kuna umuhimu sana katika kuwaita watoto kwa majina ambayo yatakuwa ni sababu ya kumwelekeza yule mtoto katika kheri. Wala usimuite yule mtoto majina ambayo yatakuwa majina yenyewe maana yake si nzuri, ikawa ni sababu ya yule mtoto kupinda. Na asema fayakunu fi dhalika ta'thirun alayhi ghaliban, ikiwa majina yatakuwa mazuri basi mara nyingi humwathiri yule mtoto akawa mwema. Wakama qila likulli rajulin min ismihi nasibun, kila mtu ana sehemu katika jina lake. Mtu tabia zake mara nyingi zimefanana na jina lake. Na tizama hata wale walioitwa kwa majina mazuri kisha wakawa ni waovu, mara nyingi yale majina yao mazuri yamepotea. Kwa mfano mtu utamwona aitwa jina fulani, lile jina ni zuri, Muhammad, aitwa Muhammad, ghafla wasikia aitwa Modi. Modi, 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 Modi ndo nini huyo Muhammad huyo. Sasa akiitwa Modi, hata akienda kwenye mambo ya kimodi Modi, wewe usijali, maanake nyinyi ndio mmembadilisha jina zuri mkamwita Modi. Na haya yako sana huku kwetu Mombasa, majina ya kupagaza. Yatakikana watu wayaondoe haya majina. Mwite mtu kwa jina lake haswa. Mwite mtu muulize, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Hata katika majina mtu akiwa na mawili yote ayapenda, muite kwa lile analolipenda zaidi. Waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Lakini wengi wakabadilishwa majina wakawa balaa kabisa. Na wewe tizama, utayakuta katika mujtamaa wetu. Utakuta mtoto asikii, hebu liangalie jina analoitwa, aitwa majina ya ajabu ajabu. Pengine abandikwe jina la mchezaji mpira, unaona, badala ya jina lake la Kiislamu likabadilika likawa jina la kikafiri haswa. Au wengine wakaitwa majina kulingana na yale mambo yao wanaoyafanya, yani kuna uovu fulani waufanya mpaka akawa jina lake aitwa kwa ule uovu anaofanya. Kama wale tuliotaja juzi, mtu aitwa Kijambazi. Kijambazi ni kijambazi kidogo yani, ndio likawa ndio jina lake. Sasa hajulikani tena yeye jina lake ni nani.
Na haya yako sana, watu kuitwa majina mazuri, yale majina yana athari. Na ndio maana katika Sulhul Hudaybiyah alivyokuwa iwaja Suhail ibn Amr kutoka upande wa Makuraish, Mtume sallam akamwambia jaakum Suhail sahula amrukum, jambo lenu limekuwa sahali kwa sababu Suhail ndo anayekuja. Na haya maneno ameyazungumza Mtume sallam. Kwa watu wachunge. Na wengi katika wazazi leo wapenda kuwaita watoto wao kwa majina ghariba, yani majina ambayo hayako katika mujtama, au na raha akimuita mtoto. Ndio ukaona wengi katika wazazi kabla hajamuita yule mtoto wako, hili jina maana yake nini? Ukishaanza kuuliza hivyo ujue hilo jina la ajabu ajabu. Hili jina maana yake nini? Maana yake halijazoeleka lile jina. Yeye ataka kulileta jipya katika mujtama. Yaweza kuwa maana yake iko sawa, lakini katika mujtama wenu lile jina halikuzoeleka mpaka akawa yule mtoto aona haya kutamka jina lake mbele za wenzake. Kisha atakuwa kila wakati akisema lakini huyu babangu naye yani ankosa majina yote, mimi aniita hivi, aniita nini sasa hivi? Jina gani? Kombo, aniita sijui Mavi, mtu yaitwa jina hii. Haya majina ninayozungumza yako, haya yako, tabu, shida, masumbuko, majina haya. Hakuna kheri gani ikiwa mtu aitwa Tabu bin Shida bin Masumbuko? Huyu ana shida, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, kiza juu ya kiza. Jina lake mwanzo aitwa Masumbuko, kisha babake aitwa Tabu, babu yake aitwa Shida. Kuna usalama gani hapa ndani? Si balaa tu hii. Ama mtu aitwe kwa majina ya moto, mtu aitwa jina la moto. Haya majina si mazuri, si sawa watu kuitana majina ambayo hayana maana ya sawa, hata katika lugha zetu. Nini kwa mfano jina ambalo limeenea kwetu, Kombo. Kombo nini sasa? Ama kuna maana nyingine isipokuwa kombo? Mimi najua maana ya kombo, maana yake limekona hivi, kombo, yani halikonyooka. Mambo yake yatakuwa kombo kombo maisha yake, kwa sababu ushamuita wewe jina hilo.